Asante sana. Jina langu naitwa Paulo Jacob Dalo, ni mkuu wa shule ya msingi Deira.
Naam, na mwalimu, labda tupitishie kidogo, leo kumekuwa na shughuli gani? Kama nakusema tumeona tu ni shughuli ya walimu pia, na mmekuwa na viongozi mbalimbali, maafisa elimu mkoa, wilaya na halmashauri kwa namna moja ama nyingine.
Leo tulikuwa na hafla ya kuwapongeza walimu waliofanya vizuri na shule tano bora zilizofanya vizuri kwa ujumla katika level ya halmashauri, lakini pia na shule tano bora za serikali. Na zawadi mbalimbali zilitolewa kwa walimu ambao walifanya vizuri kimasomo. Na katika kupongezwa, shule yetu imepongezwa kwa kuwa kushika nafasi ya tatu katika level ya halmashauri, lakini pia tumeibuka na zawadi ya somo la hisabati kwa darasa la saba na somo la Kiingereza. Walimu wetu wa masomo hayo wamepokea cheti cha kupongezwa. Ndio.
Naam, labda tukijikita katika shule yenu ya Deira English Medium, nini siri ya mafanikio katika haya ambayo mmeyapata leo pia kwa ujumla?
Nafikiri naweza kusema kwamba katika kila mafanikio pana uwekezaji, uwekezaji wa nguvu, uwekezaji wa kifedha, lakini pia uwekezaji wa muda. Sisi kwa shule yetu tuna matumizi bora ya vitu vyote hivyo vitatu. Kwanza, walimu wanatumia muda wao vizuri kuhakikisha wanafundisha kama alivyopangiwa kozi na topiki zake za kufundisha, lakini pia vile vile tuna uwekezaji wa nguvu. Kwa nguvu nikimaanisha kwamba mwalimu utafundisha kwa energy yote ile ulionayo, lakini pia pale utakapokuwa umekwama utashirikiana na wenzako ili tu kile ulichokusudia wanafunzi kujua kieleweke. Lakini pia kwenye matumizi ya fedha, watu wengi wanaogopa kutumia fedha. Sisi kwetu hatuoni kama kuna ugumu kutumia fedha. Tumewekeza pia mitihani, tunafanya mitihani mingi popote pale mitihani inakopatikana, pia sisi tunalipia, tunanunua na pia tunachapa wakati mwingine. Kwa hiyo tuna uwekezaji ambao tumeutumia kwa namna ambavyo nimekuambia, lakini zaidi sana nafikiri niseme kwamba pia ni motisha hizi tunazoziona leo zinatolewa kwa walimu wa halmashauri, hizi zinafanyika kwa level ya shule yetu. Sisi hatusubiri kupewa na mtu mwingine, lakini kwa ndani ya shule tuna utaratibu huo, mkurugenzi ana utaratibu huo, lakini pia kama uongozi wa shule kwa ndani ya shule pia tuna utaratibu huo wa kupongeza walimu, kutambua juhudi zao. Wakati mwingine imetokea mwalimu anaandikiwa mpaka cheki ya shilingi milioni 2, 3 kwa ajili ya kupongezwa kwa yale mazuri aliyofanya. Leo umemsikia afisa elimu ameongelea kuhusu tusitoe hizi karatasi tu bila pesa, lakini sisi tumekuwa tukifanya hivyo mapema sana. Anaandikiwa cheki mwalimu anaenda. Tumekuwa na walimu ambao tayari wamekwisha kuweza kujenga nyumba zao, walimu ambao tayari wameshaweza kununua hata pikipiki za usafiri. Yote hayo yanatokana na motisha ambazo walimu wanapata na nguvu kazi inayotumika wanatambulika.
Na mwalimu Dalo, Deira English Medium imekuwa ikifanya vizuri pia katika halmashauri yetu ya mji wa Babati. Labda tunafahamu ni English Medium ina chekechea, ina watu wa primary. Nini mkakati wenu kuwa na A level kwa ujumla?
Kwa sasa nafikiri labda niseme tu ni changamoto kidogo za kifedha, lakini shule ina mpango wa kuwa na sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4, lakini pia tuna mpango wa kuwa na form 5 na 6. Kwa eneo la shule yetu pale tuna eneo kubwa sana ambalo limetengwa kwa ajili ya sekondari advance, ikimaanisha form 5 na 6, lakini pia form 1 mpaka form 4. Na tumekuwa tukipokea maombi hayo kutoka kwa wazazi ambao watoto wao wamekuwa wakimaliza pale, kwamba wangetamani watoto wao waendelee pale ili wawe karibu na watoto wao, na kwa sababu wameshatuamini kwa level ya primary, wanaomba, wamekuwa wakituma maombi. Lakini nafikiri labda changamoto kidogo imekuwa ni upatikanaji wa rasilimali fedha. Rasilimali fedha, nafikiri umeona miaka hii miwili kidogo kuna changamoto kwenye uchumi kwa level ya nchi, lakini endapo milango ya fedha ikifunguka mwakani mapema tutakuwa na sekondari.
Naam, labda ni ipi mitaala yenu mikuu ambayo pia inafanya vizuri zaidi kwa shuleni kwenu?
Masomo yanayofanya vizuri sana kwa shule yetu ni somo la hisabati, somo la sayansi, Kiingereza. Lakini kwa mikakati ambayo tumeweka ni kuahidi kwamba kama mwakani tutakuja tena hapa, masomo hayo yote sita uliyosikia ya primary yatakuwa yanaenda shuleni kwetu. Nikuhakikishie kwa hilo, maana tumeshajipanga na sisi hatutaki kuwa bora kwa somo moja tu, tunataka kuwa bora kwa masomo yote, na tunataka kila mwalimu bora wa somo atoke shuleni kwetu. Tumejipanga.
Labda mwalimu Dalo, kumekuwa na changamoto hizi kwamba wanafunzi wanasoma kweli mitaala yote hiyo, wanafaulu vizuri, kwa mfano kwenye sayansi au arts mnafundisha nyie, Hii changamoto ya ajira ikoje pia kwa upande wenu? Unakuta kuna walimu wapo wamesomea ualimu lakini hawapati ajira. Nyie mnawajengaje watoto katika kujijenga na maisha ya changamoto ya kutokupata ajira kwa jumla?
Swali zuri sana. Ajira zipo, ajira zipo, lakini kinachotufanya tuone hakuna ajira ni mtazamo, ni mtazamo. Nchi yetu bado ni kubwa, kuna fursa nyingi za uwekezaji. Nafikiri kinachokosekana ni fikra mbadala. Watu wengi tumekuwa tukifikiri kwamba ukienda shule kusoma, baada ya hapo kinachofuata ni ajira. Nafikiri msingi wa elimu ni kufuta ujinga, sio kwa ajili ya kupata ajira. Kwa hiyo tunawajengea watoto mentality kwamba jamani, umekuja hapa kupata elimu, tumekuja kufuta ujinga. Tuna maadui watatu katika nchi yetu: ujinga, umaskini na maradhi. Lakini hayo mengine mawili, hao maadui wengine wawili wanazidiwa na elimu. Ukishakuwa na elimu tayari umeshaupiga umaskini, tayari umeshashinda maradhi. Kwa hiyo tunawajenga watoto kufikiri nje ya boksi. Mtoto asifikiri tu kwamba baada ya shule kinachofuata hapa naenda form 5 na 6 naenda chuo kikuu, baada ya hapo naanza kutembea na vyeti kutafuta ajira. Hapana.